Haya, mje mje vipenzi vyangu, mje, kumekucha na makucha yake. Hatari jamani, mje. Watu wa show off washaanza kutufanyia visa vyao, washaanza kutuletea drama zao. Ni mwendo wa drama tu. Yani drama kwa kwenda mbele mpaka kieleweke. Ah, watu wanapenda maisha ya naniliu jamani. Yaani watu wanapenda kweli mambo, yaani wanapenda mambo ya show off. Yaani mtu hawezi kufanya kitu chake bila kuweka public, watu wajue kafanya nini. Mbona vitu vao vingine hawatuambii? Mbona vingine hawatuwekei? Ila vingine wanavyoviona hivi vinafaa kuwawekea watu na wanatuwekea. Tuwekeeni basi na mambo mengine tuyajue. Haya. Hivi huyu mnamuelewa kweli huyu? Unajua simuelewagi huyo dada. Kwa sababu simuelewi, nasema hivyo simuelewi kwa sababu hivi akisha kinukisha huko na mume wake anakuja anatuwekea mambo yake public, anaongea utumbo kibao. Kama juzi kati tu hapa wametoka kugombana, akamweka mmewe hadharani, akamsema vibaya, sijui mwanaume wangu, sijui ana mademu kibao huko malaya, ana mashoga anatembea nao, sijui ndo wanawake zake, sijui mambo yake ya ndani yote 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 kayamwaga Instagram, watu tukaona vizuri tu, akasema simtaki tena mwanaume yenyewe, mwanaume gani, mwanaume mganga, najuta kuolewa naye, sijui vitu gani gani. Kwa yani akipata matatizo na bwana wake anakuja anaweka pale. Wakirudiana sasa na bwana wake akiomba na msamaha, anakuja pia anatupostia, oh, mume wangu nampenda sana, hamna mtu anaweza kututenganisha. Hamna mtu anaweza kuwatenganisha, si mnajitenganisha wenyewe na upuuzi wenu. Wa kuweka mambo yenu hadharani, mnaweka hadharani watu, sisi tufanyeje sasa? Mkiweka hadharani vitu vyenu na sisi tuna comment. Mkisharudiana mnakuja tena kutuona sisi wabaya, hamna mtu wa kutenganisha, sijui ni nini. Hiyo juu yenu nyinyi. Lakini kwa nini yote 9 10, kwa nini mambo yake ya ndani ya ndoa yake anayaweka hadharani? Anaongea kabisa, mume wangu kafanya hivi, mume wangu malaya, mume wangu ana mwanamke sijui mwanamke gani, mume wangu hivi na hivi. Yaani kidogo kama akili yake haiko sawa. Akili yake haiko sawa. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya hivyo, kuviweka vitu vyake vya ndani hadharani, alafu baadaye wakishaelewana anarudi tena anatupostia tena. Kama hapo amehamia nyumba mpya, nyumba ina swimming pool, hapo kashasameheana na mumeo wamerudiana, basi kaja kutupostia tuone kama kahamia nyumba mpya, nyumba ina swimming. Oh, dada mshamba huyu anajifanya msomi, anajifanya ana hela, kumbe hana lolote, ni mshamba tu. Akatupostia na kuambia, oh, mwanaume wangu kaumwa, yani mambo hadi ya familia yake, ya ndoa yake, ya wakwe zake yote anaweka hadharani. Kaumwa takriban miezi 6, anaumwa moyo, mimi ndo nahangaika naye, mimi ndo kama baba yake, mimi ndo kama mama yake. Hamna mtu mwingine ambaye alikuwa ananisaidia miezi 6. Naendesha gari saa 8 za usiku, akizidiwa nampeleka hospitali, Sijui narudi naye. Nahangaika kwenda hospitali, nachelewa kuingia kazini. Nahangaika mimi, nahangaika tu na mume wangu, hamna mtu ananisaidia, so babake wala so mamake. Sasa huyu ana akili timamu kweli? Mambo kama haya ya wakwe zake, familia yake kutokumjali mumewe, si inatuhusu nini anakuja kutuwekea sisi? Si vitu vyake, si avibebe, si avifiche. Labda wewe mume kwao wamemsusa hawamtaki, ndio maana wamekususia wewe bi kihelehele. Pambana naye, hangaika naye, ndo wa kwako huyo. Ndo jalajalalu yako unatuambia sisi iliweje kauli muuguza miezi 6. Watu wanauguza waume zao miaka. Wewe miezi 6 tu unakuja kumtangaza mwenzio na picha za hospitali unatupostia. Wewe mzima kweli? Ndio maana nasema udada kidogo sio mzima. Kwanza mimi nimemuona sio mzima toka kipindi kile alivyotudanganyaga akasema yeye ana hasira sana. Kwa alienda kutibiwa hasira, alitoa milioni 15 kaenda kutibiwa hasira. Hivi kuna ugonjwa wa hasira kweli? Ipo video yake huko chini nasema. Mkiangalia mtaona kwamba anasema nina hasira sana, niliendaga kutibiwa hasira milioni 15. Huyu mzima kweli huyu? Kwa ndo hivyo ndo katupostia, wamehamia nyumba mpya hapo, mapenzi yamenoga. Ndio maana wanapostiana hivyo. Ngoja hapo kinuke. Penzi liwe la moto lianze kuungua, wataanza tena sasa hivi kutupostia na kusema yeye yuko single, hana mume, hana bwana, hana wala. Ah, huyu kwa kweli akapimwa yuko sawa.